Mbunge wa jimbo la Muheza, msanii wa hip hop na naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo, Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma maarufu kama Mwana FA tinga kwenye vyumba vya kubadilishia nguo vya wachezaji wa Yanga akiwa na waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Dr. Pindi Chana baada ya kumalizika mchezo wa Yanga na US Monastir ya nchini Tunisia baada ya Yanga kushinda bao 2-0 na kufuzu katika hatua ya robo finali ya kombe la shirikisho barani Afrika. So Mwana FA akafika pale akaanza kuongea na wachezaji wa Yanga na akaanza kuwasalimia pamoja na kuwapa hongera zake. So na moja vitu ambavyo amekisema ni kuhusiana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kusema kwamba ana kismat, kwa maana ana bahati, kwa sababu ndani ya miaka yake miwili akitumikia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amewezesha timu za Tanzania kufanya vizuri katika michezo ya kimataifa, kwa maana ya soka kwa Simba kufuzu hatua ya robo finali ya kombe la mabingwa Afrika pamoja na Yanga kufuzu hatua ya robo finali ya kombe la shirikisho barani Afrika, kwa zote kwa pamoja ilikuwa ikutokea hii. So Rais Samia ameupiga mwingi sana ukizungumzia na zile zawadi zake anazotoa na hila masa yake ya goli moja kwa milioni 5. Simba na Yanga amezipiga sana, unaweza kuona masa yake imekuwa kubwa na amewezesha kufanya vizuri kwa timu hizi kufika mbali zaidi katika hatua ya michuano ya kimataifa. So tumsikie Mheshimiwa Naibu Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, mbunge wa jimbo la Muheza na msanii wa hip hop Mwana FA akizungumzia kuhusiana na ushindi huo wa Yanga.
Ambacho kiko wazi kabisa ni kwamba mama huko aliko roho yake ni nyeupe sana. Miongoni mwa vitu ambavyo vinatuandama binadamu ni bahati ama bahati mbaya. Mama ana kismati, miaka miwili ya utawala wake, kwa mara ya kwanza nchi inaingiza timu mbili kwenye robo fainali ya mashindano makubwa ya Afrika.
Mbili. Nichukue nafasi hii kwa heshima na taadhima kwa mara nyingine kuleta salamu kutoka kwa rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Na kimsingi rais wetu kama alivyosema leo amedhamiria kuhakikisha kwamba industry hii ya michezo hususan football katika nchi yetu ya Tanzania iko vizuri. Sote tumeshuhudia sasa mnakwenda quarter finals. Hongereni sana sana sana. Na tunamshukuru sana rais wetu na tumshangilie sana rais wetu. Piga kelele kwa rais wetu.